Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tatu, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 20. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi ya 59. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni ndugu wasikilizaji, tutafakari pamoja nami somo la Injili tulilolisikia hivi punde. Katika taratibu za maisha ya kawaida ya jamii nyingi za Kiafrika, sana sana hapa kwetu Tanzania, jamii nyingi zina kawaida ya kuandalia wageni wao chakula kizuri na kinywaji pia. Hata kama uwezo wa kufanya hivyo huwa ni mgumu, lakini hujichanga na kukopa fedha kidogo ili wageni wao wafurahi kwa ukarimu utakaofanyika kwao. Swali la kujiuliza au kutafakari, unadhani ni kwa nini watu hufanya hivyo? Huenda huwa ni kuonyesha upendo, ukarimu, fadhili kwa wale ambao wanawatendea. Lakini kwa maana ya kimungu tunaweza tukasema kula na kunywa ni kuonyesha ushirika au muungano na wale watu ambao wamekuandalia chakula au kinywaji. Tukirudi katika somo, tunaona Kristo ambaye ameweka Pasaka mpya, kwa maana toka mwanzo Wayahudi walikuwa wakifanya Pasaka hata kabla Kristo kuwapo. Lakini Pasaka yao ya kula na kunywa pamoja na chakula cha mababa wale waliokula jangwani ambao walikufa hakikuwapa uzima. Kristo akaamua kuweka Pasaka mpya ambayo kutoa mwili wake na damu yake kuwa vyakula vyetu. Ndugu zangu, tujiulize swali, kwa nini Wayahudi walishindana wao kwa wao kuhusu kuula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake? Kwa nini ilikuwa ni vigumu kwao kuelewa kuhusu jambo hili? Yawezekana ikawa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao au fundisho la Kristo lilikuwa geni kwao. Je, sisi Wakristo wa leo tunatambua umuhimu wa Kristo katika maisha yetu ya kiroho? Maana sisi tuna bahati tofauti na Wayahudi, kwani wengi wetu twafahamu kuwa binadamu ni mwili na roho, na chakula cha kimwili tunakijua na chakula cha kiroho pia tunakijua, kama neno la Mungu, sakramenti mbalimbali na kadhalika. Katika somo la leo, Kristo amejitoa ili awe Ekaristi, chakula na kinywaji kwa ajili ya kuzishibisha roho zetu. Hivyo tukipokea kwa mastahili tutakuwa hai kiroho na Kristo atakuwa ndani yetu. Maneno kula na kunywa kama tulivyosikia katika Injili ya leo huwa yana maana ya kuwa ni mtu kujitoa au kuunganika na Kristo. Yaani tunapompokea Kristo kwa mastahili tunaunganika naye, kwani anakuwa ndani yetu akituongoza na kutufundisha. Na huo ndio uzima ambao yeye mwenyewe anaahidi tutakuwa nao rohoni tukimpokea kwa mastahili. Kwa maana nyingine, kumla na kumnywa Kristo twaweza kusema ni kutenda yale yote yanayompendeza yeye, kulingana kila mtu na mazingira yake na nafasi aliyonayo. Hivyo ndugu zangu, tukiwa ndani ya Kristo, yani kumla na kumnywa katika siku zote za maisha yetu kupitia sakramenti za Ekaristi, kitubio pamoja na neno la Mungu, roho zetu hazitakufa kama mababa walivyokula mana wakafa, kwani Kristo ndiyo mkate wa kweli na kinywaji cha kweli, kwani alifanyika kafara kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Je, tunaamini mafundisho yake kupitia Injili au tunadharau na kupuuzia? Kristo ni mfalme wa mbingu na nchi, anatualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na mioyo safi. Hiyo ni ishara kubwa ya mapendo kwetu. Hivyo tunaalikwa kuweza kumpokea katika mioyo iliyo safi ili tuweze kuwa na muunganiko naye, na mwisho wa siku tuurithi uzima wa milele, kwani atatufufua siku ya mwisho. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Florence Edward wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,